Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham wa dhakkirna minhu ma nusina wa a'tina ma natlub birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tupo katika mlango wa namna ya swala ambapo tulijifunza nguzo za swala na tukawa tumeanza kujifunza sunna za swala, lakini pia akawa ameingia kupambanua sunna zilizopo katika kila nguzo. Tukawa tumeangalia sunna za rukuu, lakini pia tukawa tumeangalia sunna wakati ule wa i'tidali, ni sunna zipi zipo katika i'tidali. Sasa leo anazungumzia kuhusiana na sunna zilizopo katika sijida. Faslun fi sunani sujudi. Fasli hii inazungumzia katika sunna za sijida. Sijida yenyewe ni nguzo. Sasa katika kuitekeleza ile nguzo kuna mambo gani ambayo yamesuniwa yafanyike? Anasema wayusannu fi sujudi wad'u rukbatayhi thumma yadayhi thumma jabahatihi wa anfihi ma'an makshufan wa muhadhatu rajuli wa mujafatu rajuli mirfaqaihi an jambaihi wa batnihi an fakhdhaihi wa yujafi fi ruku'i aidha. Anasema wayusannu fi sujudi, ni sunna katika sijda, wad'u rukbataihi, kuweka magoti yake kwanza, thumma yadaihi, kisha ndo aweke mikono yake, thumma jabahatihi, kisha bapa lake la uso, wa anfihi, na pua yake, ma'an, kwa pamoja, bapa la uso na pua viende chini kwa pamoja, tena makshufan, hali ya kuwa bapa la uso liko wazi. Ni sunna wakati unapoenda kusujudu, kwanza uanze kuweka magoti, kisha ndo uweke mikono, kisha bapa la uso na pua kwa pamoja, hali ya kuwa viko wazi. Wa mujafatu rajuli mirfaqaihi an jambaihi, na vile vile ni sunna mwanaume kuepusha mbavu zake, kuepusha mirfaqi zake, kuepusha kongo mbili zake, an jambaihi, na mbavu zake. Yaani wakati unapoenda kusujudu, mikono yako usiikusanye na mbavu. Anasema kwa mwanaume ni sunna mikono yake aiepushe na mbavu zake. Wa batnihi an fakhdhaihi, na tumbo lake aliepushe na viwewe vyake, na tumbo lake aliepushe na mapaja yake, yani tumbo asilikusanye na mapaja. Wayujafi fi rukui aidha, na ataepusha hivyo katika rukuu vile vile, yani mikono yake asiambatanishe na mbavu zake, na wala tumbo lake asiliambatanishe na mapaja yake, yani asijikunje, asijikusanye. Alhasil, wakati unaposujudu unahakikisha kwamba mikono yako imeepukana na mbavu, lakini pia tumbo lako limeachana na sehemu hii ya mapaja hii. Alhasil, yani anachokikataza hapa ni mwili wako usiukusanye, yani mbavu ukazibana na mikono yako ukaibana na mbavu, afu ndio ukaenda kwa sujudu, yani umeenda kujisujudu umejikusanya mwili wako mzima, mbavu zimeambatana, yani tumbo limeambatana na mapaja, alafu na mikono imeambatana na mbavu. Hivyo sio sunna. Iliyokuwa sunna anasema wayusannu fi sujudi, Ni sunna katika sijida, wad'u rukbataihi, kuweka magoti yake, thumma yadaihi, kisha mikono yake, thumma jabahatihi, kisha bapa lake la uso, wa anfihi, na pua yake, ma'an, kwa pamoja, makshufan, hali ya kuwa ameviweka viko wazi, yani bapa la uso unapoliweka liwe wazi. Wa mujafatu rajuli mirfaqaihi, na vile vile ni sunna mwanaume aepushe mbavu zake, aepushe mikono yake, mirfaqi zake, an jambaihi, kutokana na mbavu zake. Wa batnihi, na tumbo lake, an fakhdhaihi, aliepushe na mapaja yake, yani asikusanye mwili wake. Sasa ukiangalia anapozungumzia kwenda kusujudu, anakupangia kwamba kiungo cha kwanza ambacho kinatakiwa kifike chini ni magoti, afu ndio ifuate mikono, afu ndo bapa la uso. Sasa unakuta mtu mwingine anatanguliza mikono kwenda kusujudu, anatanguliza mikono ndio inafika ya kwanza, alafu ndio magoti, ndio bapa la uso. Sasa ile wanasema umeenda kama mwendo wa nini? Wanasema umeenda kama vile mwendo wa ngamia. Umetanguliza mikono alafu ndio ikafuata miguu, alafu yani ndio akafuata magoti, alafu ndio akaweka bapa la uso. Katika utaratibu wa kwenda kusujudu iliyokuwa sunna ni mtu kwanza wakati anaenda kusujudu aanze na kuweka magoti chini, kisha mikono yake miwili, kisha bapa lake la uso na pua vikiwa wazi. Wa mujafatu rajuli mirfaqaihi an jambaihi, yani sunna mwanaume kuepusha mirfaqi zake, kongo mbili zake, kuepusha yani hivi viwiko vyake, an jambaihi, na mbavu zake, asikusanye viwiko na mbavu. Wa batnihi, na tumbo lake aliepusha, an fakhdhaihi, na mapaja yake. Wayujafi, na vile vile atajiepusha fi rukui aidha, katika rukuu vile vile ataepusha kongo mbili zake hizo na mbavu zake, lakini pia na tumbo lake asili kusanye na mapaja. Watadhumu almar'atu ba'daha ila ba'dhin, hayo ya kufanya hivyo ya kuepusha ni kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke watadhumu almar'atu ba'daha ila ba'dhin, atakusanya mwanamke baadhi yake na baadhi nyingine, yani kongo mbili za mikono yake ataikusanya na mbavu zake, lakini pia na tumbo lake atalikusanya na nini? Na mapaja. Alhasili yeye mwanamke akienda kusujudu atatakiwa ajikusanye, asijiachie kama vile wewe mwanaume mwambiwe mikono yako uiepushe na mbavu, kwa hiyo mwanamke yeye atakusanya. Mwanaume mwambiwe mapaja yako uiepushe na tumbo lako liepushe na mapaja yako, basi mwanamke yeye atakusanya. Watadhumu almar'atu ba'daha ila ba'dhin, atakusanya mwanamke baadhi yake na baadhi nyingine, yani mikono yake ataikusanya na mbavu zake, lakini pia na tumbo lake atalikusanya na mapaja yake. Wa subhana rabbil a'la wa bihamdihi, lakini vile vile katika sijida ni sunna kule kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Utasema mara ngapi? Anasema wa thalatha afdalu, na kuleta mara tatu ni bora. Tumesema kusujudu ni nguzo, na katika sharti ya zile nguzo ni kujituliza katika ile nguzo, na tukasema katika sheria kujituliza kuna kuzingatiwa ni mtu akatulizana katika ile nguzo kwa kiasi cha kusema subhanallah. Kwa hiyo mtu akaenda akasujudu au akarukuu akatulizana kwenye ile nguzo kwa kiasi cha kusema subhanallah, tunahesabu kwamba mtu huyu kajituliza kwenye ile nguzo. Sasa tunaambiwa kwenye sijida ni sunna kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Niseme mara ngapi? Sema wa thalathan afdalu, na kuleta mara tatu inakuwa ni bora. Kwa hata nikileta mara moja inatosha, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, nikainuka, inatosha hiyo mara moja. Lakini wa thalathan afdalu, kuleta mara tatu inakuwa ni bora zaidi. Lakini akiwa kwenye sijida anasema wayazidu almunfaridu, atazidisha yule ambaye anayeswali peke yake, wa imamu mahsurina, na imamu wa wale maamuma waliodhibitika, radhu bitatwili, ambao wao wameridhia kwa kule kurefusha. Atazidisha nini? Baada ya kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, atazidisha kusema subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Huyu anayeswali peke yake ni sunna pia kuzidisha maneno haya kwa yule anayeswali peke yake au kwa yule imamu wa maamuma ambao ni mahasurina, maamuma waliodhibitika ambao wao wameridhia kwa kule kurefusha, basi atazidisha kwa kusema, baada ya kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ataongezea subuhu qudusu rabbul malaikati waruh allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utasoma maneno hayo, utasoma ukiwa unaswali peke yako au ukiwa wewe ni imamu lakini maamuma wako wameridhia na kule kurefusha kwako. Basi ukiwa kwenye sijida utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu, kisha utazidisha kusema subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subuhu qudusu rabbul malaikati waruh allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Utasema maneno hayo. Kwanza utakiwa tu uyashike kwanza, uyashike kama yalivyoelezwa, uyashike tafsiri zake kadiri utakapokuwa unaenda mbele huko utakuja kuzikuta. Kwanza ufahamu tu ni kipi ambacho ni sunna kule kukizidisha katika nini ukiwa katika sijida. Umalizie kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Anasema wajtihadul munfaridi fi duai fi sujudihi, lakini pia ni sunna ajitahidi yule anayeswali peke yake fi duai, ajitahidi kuleta dua fi sujudihi, katika sijida yake. Yani ikiwa wewe unaswali peke yako, basi ni sunna ujitahidi uzidishe kuleta dua katika sijida yako. Yani ukiwa wewe unaswali peke yako, basi ni sunna ujitahidi. Amesema ujitahidi, maana ukiambiwa kujitahidi kuna uzito kidogo, maana yake unataka utie jitihada. Kwa anasema ijtihadul munfaridi, pia ni sunna kujitahidi yule ambaye anayeswali peke yake fi duai, katika kuleta dua, fi sujudihi, katika sijida yake. Maanake sijida ni sehemu ambayo anakuwa mja karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale basi ndio sehemu ya kule kumweleza shida zako. Ndio maana ukaambiwa ni sunna ujitahidi kwa yule ambaye anayeswali peke yake, fi duai, ajitahidi kuleta dua, fi sujudihi, katika sijida yake. Lakini pia katika sunna nyingine, watafriqatu baina alqadamaini, lakini pia ni sunna kule kutawanya baina alqadamaini, kati ya nyayo mbili. Anachokusudia kutawanya hapa, yani usibananishe nyayo mbili zako wakati unaposujudu, zile nyayo zako mbili usizibananishe. Natakiwa watafriqa, tuna kule kuzipambanua, baina alqadamaini, kati ya zile nyayo zako mbili, warukubataini, na magoti yako mawili uyapambanue, usiyabane, yani usibane nyayo zako mbili au magoti ukayabananisha wakati unapoenda kusujudu. Watafriqatu baina alqadamaini, pia ni sunna kule kutawanya au kule kupambanua katika yani nyayo zako mbili unapokuwa na sujudu, warukubataini, na magoti yako mawili, wafakhadhaini, na mapaja yako mawili usiyabane. Ni sunna Nyayo zako uziachanishe na mapaja yako uyaachanishe na magoti yako pia uyaachanishe. Lakini pia katika sunna nyingine, wa wad'u al-kaffaini, na ni sunna kuweka viganja viwili hadhwal munkibaini, ielekeane na mabega mawili. Yani unapoweka mikono yako usiweke, unakuta kuna mtu mwingine akienda kusujudu mikono anaweka usoni hapa, yani kwenye mashavu, mkono mwingine anakaa upande wa shavu hili na mwingine upande wa shavu hili, ndio anasujudu pale. Haitakiwi vile, inatakiwa uweke mikono yako hadhwal munkibaini, hiyo imeelekeana usawa wa mabega mawili. Unapoenda kusujudu mikono yako ni sunna kuiweka hadhwal munkibaini, hali ya kuwa umeelekeza usawa wa mabega mawili. Yani usibananishe ukaiweka karibu na uso hapa, wala usitanue sana tena ikapita usawa wa mabega mawili. Iliyokuwa sunna ni kuweka mikono yako miwili wakati wa kusujudu, viganja vyako uviweke hadhwal munkibaini, kwa kule kuvielekeza na usawa, yani vielekeane na usawa wa mabega yako mawili. Kwa hiyo wale ambao wanaosujudu wanaweka mikono yao usoni pale karibu na, yani mkono mmoja unakuwa karibu na shavu na shavu na shavu. Swala haiharibiki, lakini utaratibu ulivyo unatakiwa uweke mikono yako iwe usawa wa mabega yako. Lakini pia wadhamu asabi'i yadaini, vile vile ni sunna kule kukusanya vidole vya mikono yako miwili, wa istiqbaluha, na kule kuielekeza kibla, wa nashriha, na kule kuinyoosha. Hakikisha vidole vyako umevinyoosha, vidole vyako umevinyoosha vimeelekea kibla. Lakini pia wanasubul qadamaini, vile vile ni sunna kunyoosha nyayo zako mbili ziwe zimenyooka, yani zimesimama nyayo mbili zako wakati unaposujudu. Wanasubul qadamaini ni sunna kunyoosha nyayo zako mbili, wakashfuhuma, na kule kuzifunua, wa ibrazuha an thawbihi, na kule kuziacha wazi na nguo. Yani wakati unapoenda kusujudu usisujudu alafu kafunika miguu yako, lakini hivi ni kwa mwanaume. Wa ibrazuhuma an thawbihi, na kule kuiepusha na nini, na nguo. Yani wewe usiende kusujudu alafu labda miguu yako ikawa umevaa kanzu kubwa, miguu yako ikawa inafunikwa na kanzu wakati umeenda kusujudu. Haitakiwi, inatakiwa iwe wazi. Wanasubul qadamaini ni sunna kunyosha nyayo zako mbili ziwe zimenyooka, wakashfuhuma, na uwe umeiacha wazi, wa ibrazuhuma min thawbaihi au min thawbihi, yani au ameziweka wazi kutokana na ile nguo yake ambayo anayoswalia asiwe amezifunika. Lakini pia wataujihi asabiihima lilqibla, vile vile inatakiwa uelekeze vidole vya miguu yako miwili ila alqibla, uielekeza qibla. Wataujihi asabiihima, na ni sunna kule kuelekeza vidole vya hizo nyayo mbili lilqiblati, uelekeze qibla. Yani wakati unapoweka vidole vyako hakikisha vimeelekea qibla. Wal-i'timadu ala butuniha, na vidole vya, na ujitegemeze katika matumbo ya vidole. Wal-i'timadu, na kule kujitegemeza, ala butunihima, katika matumbo ya vidole vyako, vidole gumba vile hakikishe umesujudu kwa matumbo ya vidole. Sasa unakuta mtu mwingine anasujudu vidole gumba anavifunika, yani anasujudu kwa kucha, yani analaza vidole alafu yani anakuwa yani wakati amesujudu pale kucha zake ndo zinagusa kwenye mswala. Wakati inatakiwa katika kusujudu, wal-i'timadu ala butunihima, ajitegemeze katika matumbo ya vidole wakati anaposujudu, hakikishe umeitegemezea matumbo ya vidole. Hapo ndo utakuwa umesujudu kwa viungo vyote saba. Maana yake inatakiwa usujudu katika sijida kwa viungo saba: bapa la uso la kwanza kwa sharti yake iliyo wazi, alafu viganja viwili ambavyo umeambiwa wenyewe ukiviweka vielekeane na mabega mawili, alafu magoti mawili, alafu na matumbo ya vidole gumba vya mguuni. Kwa hiyo al-i'timadu ala butunihima, Na pia ni sunna kule kujitegemeza katika matumbo ya vidole vya miguu miwili. Kwa hiyo ikatokea mtu amesujudu, hata wakati mwingine ukitaka kumfuata mtu, angalia anavyosujudu, tunaona kwamba huyu sijida yake inaswihi. Ukiona tu sijida yake haijaswihi, basi hata haifai kumfuata tena, kwa sababu sijida isiposwihi nguzo ya swala imekosekana. Kama nguzo imekosekana, swala inakuwa imeharibika. Kwa hiyo unakuta mtu anasujudu kainua miguu, au amesujudu amesujudu kwa kucha za miguu. Inatakiwa uweke matumbo ya vidole vyako, vidole vikubwa hivi. Hizo ndo katika sunna za kule kusujudu. Wanasubul qadamaini, kunyoosha miguu yako, nyayo zako mbili. Wakashfuhuma, na uviweke wazi. Wa ibrazuhuma min thawbihi, na azifunue na nguo, asizifunike. Tumesema hii ni kwa mwanaume. Wa tawjihi asabi'ihima lilqibla, na aelekeze vidole vyake, yani vidole vya nyayo zake mbili za miguu, au ameelekeza qibla. Wal-i'timadu ala butunihima, na ajitegemeze katika matumbo ya miguu miwili wakati anaposujudu. Hakikisha umesujudu kwa matumbo ya vidole gumba hivi viwili vya miguuni. Hizo ndio sunna za sijida. Sasa anaendelea anasema, faslun fi sunani aljulusi baina sajidataini, katika sunna ambazo zipo katika kikao kati ya sijida mbili. Kwenye kile kikao kilichopo kati ya sijida mbili kuna sunna zake. Anasema wayusannu fil julusi baina sajidataini, ni sunna katika kile kikao kati ya sijida mbili, aliftirashu, ni sunna kukaa iftirash kwenye kile kikao cha kati ya sijida mbili. Kani sijida ya kwanza umeenda kusujudu, umerudi, kile kikao cha pale, basi unapokaa ni sunna ukae iftirash. Tunaposema iftirashi ni kwa maana wewe ukaukalia mguu wako wa kushoto, ukaukalia mguu wako wa kushoto, ule mkao ndo tunaoita iftirashi, mkao wa kukalia mguu wako wa kushoto, ule ndo tunaita iftirashi. Ayusannu ba'da an yarfa'a rasahu min as-sujudi mukabbiran an yajlisa muftarishan, ni sunna akae kikao cha iftirashi. Ndio anasema wal iftirashu ni an yad'a dhahra qadamihi, ni aweke dhahra qadamihi al-yusra, aweke sehemu ya juu ya unyayo wake wa kulia, ala al-ardhi, katika ardhi, wayajlisu alaiha, wayajlisi ala batniha, na akalie ile sehemu ya nini, sehemu ya juu ya unaweka ardhini, alafu unakalia hii sehemu ya tumbo la unyayo wako. Alhasil, unautandika unakalia mguu wa kushoto, ndio kinaitwa kikao cha iftirashi. Wa wad'u yadaihi ala fakhidhaihi, na ni sunna aweke mikono yake miwili ala fakhidhaihi, katika ya mapaja yake, kariban min rukbataihi, karibu na magoti yake. Mikono yako miwili uweke kwenye mapaja yako karibu na magoti mawili. Wanashuru asabi'ihima, na anyooshe vidole vyake. Wadhammuhuma, na aikusanye, yani asitawanye vidole vyake wakati anapoviweka, au amevinyosha na amevikusanya. Qailan, hali ya kusema wakati anapokaa kwenye kile kikao aseme nini? Aseme rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Kwa anasema ni sunna katika kile kikao cha kati ya sijida mbili, ni sunna mtu kukaa kikao cha iftirashi. Kama tulivyosema, kikao cha iftirashi ni kile kikao cha kukalia mguu wa kushoto. Ndio anasema ni sunna sasa, wa wad'u yadaihi ala fakhidhaihi, ni sunna aweke mikono yake katika mapaja yake, Qariban min rukbatai, karibu na kwenye magoti. Anavyoweka pale, wanashuru asabiihima, na inatakiwa anyooshe vidole vyake, wadhammuhuma, na awe amekusanya, asitawanye vidole vyake, awe amevinyoosha na asivitawanye, bali awe amevikusanya, lakini awe amevinyoosha. Qailan, hali ya kuwa anasema katika kile kikao cha sijida mbili, kati ya sijida mbili aseme nini? Akiwa pale aseme rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini wa'fu anni. Useme dua hii wakati umekaa kile kikao kati ya sijida mbili. Ndio anasema watusannu jalasatun khafifatun lilistirahatin, lakini pia ni sunna kukaa kikao kidogo kwa ajili ya kule kujistarehesha, yani kikao cha istiraha kinaitwa jalasatul istiraha. Ni sunna pia kukaa kikao cha istiraha. Wayusannu kaunuha, na ni sunna kuwa kwake hicho kikao kiwe qadra aljulusi baina sajidataini, kiwe ni kwa kiasi kile ambacho unachokaa kikao kati ya sijida mbili. Kikao cha istiraha usikifanye kiwe kirefu sana chenyewe, na chenyewe kinatakiwa kiwe sawa sawa na kile kiasi unachokaa kikao kati ya sijida mbili. Wayusannu kaunuha, na ni sunna kile kikao cha istiraha kiwe qadra aljulusi baina sajidataini, iwe ni kwa kiasi cha kile kikao anachokaa mtu kati ya sijida mbili. Unakaa wakati gani? Baada kulli sajdatin yaqumu anha, yani baada ya kila sijida ambayo anasimama kutoka kwenye sijida kwenda kwenye rakaa nyingine. Kama tulivyosema kwa taarifi fupi, kikao cha istiraha ni kile kikao ambacho anachokaa mtu baada ya kusujudu sijida mbili kabla hajainuka kwenda kwenye rakaa ambayo haifuatiwi na tashahudi. Kwa hiyo kikao cha istiraha kitapatikana katika rakaa ya kwanza na katika rakaa ya tatu, ambapo kwenye rakaa ya kwanza unapomaliza sijida mbili ukiinuka hakuna sijida, hakuna tahiyatu inayofuatia pale. Pia kwenye rakaa ya tatu ukimaliza sijida mbili, wakati unapoinuka kwenda kwenye rakaa ya nne hakuna tashahudi pale. Kwa hiyo kikao cha istiraha ni kile kikao ambacho kinachokaliwa au anachokaa mtu kidogo baada ya sijida mbili katika kila rakaa ambayo haifuatiwi na tashahudi. Kwa hiyo ndo akasema watusannu jalasatun khafifatun, ni sunna kukaa kikao hafifu, kikao kidogo, lilistirahatin, kwa sababu ya istiraha, kule kujistarehesha, kujipumzisha. Kikao cha istiraha kule kujistarehesha. Wayusannu kaunuha, na ni sunna kiwe hicho kikao chenyewe qadra aljulusi baina sajidataini, ni kwa kile kiasi anachokaa mtu kwenye kikao kati ya sijida mbili. Baada kulli sajidatin, baada ya kila sijida, yaqumu anha, ambayo anasimama kuacha nini? Kuacha kikao kwenda kwenye rakaa nyingine. Illa sajidati tilawa, isipokuwa kwenye sijidati tilawa huwezi kukaa kikao cha istiraha. Isipokuwa kwenye sijidati tilawa huwezi kukaa kikao cha istiraha. Kwa mfano, imamu kasoma aya ya sijida alafu mkaenda kusujudu. Mkishamaliza kusujudu pale inatakiwa tu muinuke, sio sunna kukaa kikao cha istiraha pale. Haitakiwi kukaa kikao cha istiraha. Illa sajdata tilawa, isipokuwa kwenye sijida ya kisomo hautotakiwa kukaa kikao cha istiraha. Lakini pia ni sunna wal-i'timadu biyadaihi, ni sunna kujitegemeza na mikono yake miwili, kujitegemeza katika mikono yake miwili, ala al-ardhi, katika ardhi, inda alqiyami, pale anaposimama. Pale unaposimama sasa kutoka kwenye sijida au kutoka kwenye kile kikao cha tahiyatu unaponyanyuka kwenda kwenye kisimamo, Ni sunna kujitegemeza biyadaihi, kwa mikono yake, ala al-ardhi, katika ardhi, inda alqiyami, pale anaposimama kwenda katika rakaa nyingine. Hizo ndiyo sunna ambazo zipo kwenye kikao kati ya sijida mbili. Lakini pia akatuambia pia ni sunna kukaa kikao cha istiraha ambacho chenyewe nacho kinatakiwa kiwe sawa sawa na kile kikao ambacho anachokaa mtu kati ya sijida mbili, kwa maana chenyewe kisiwe tena kirefu. Lakini pia tukaambiwa isipokuwa kwenye sijida tilawa, sijida ya kisomo, ukienda kusujudu sio sunna kukaa kikao cha istiraha tena, haitakiwi kukaa kikao cha istiraha. Lakini pia akatuambia ni sunna kujitegemeza katika mikono yake wakati ule anaponyanyuka. Ni sunna kutegemeza mikono yake miwili katika ardhi inda alqiyami, pale anaposimama kwenda kwenye kisimamo. Kwa leo tuishie hapa. Atakuwa amezungumzia sunna za sijida na sunna za kikao kati ya sijida mbili. Baada ya hapo ataenda kuzungumzia sunna ambazo zipo kwenye tashahudi, sunna ambazo zipo kwenye atahiyatu. Kwa leo tuishie hapa, wallahu a'lam.